Naripoti kesi ya defilement ile iliripotiwa hapa station ya Isiolo na mmoja anaitwa Abdi Kadir on behalf of a son ule ako na miaka 7. Polisi walichukua hiyo ripoti wakaweka kwa OB na wakasindikisha mwathiriwa kwa hospitali ya Isiolo Referral Hospital. He was examined by doctors na doctors wakasema wakujie ripoti kesho yake. Walienda kesho yake polisi wakajaza fomu ya P3 na wakajaza fomu ya PRSC na statement zilikuwa recorded. Polisi walifungua file na kulingana na ripoti ya daktari wali charge the accused person for the offense of attempting defilement. The accused person ni kama alijua anatafutwa na polisi, aliweza toroka usiku. Leo polisi walienda huko kulingana na statement zile ziliandikwa, wakapata the second accused ule alisaidia the victim. Wakati walienda ameshikwa, amewekwa ndani ya police station na atapelekwa kotini kesho akistakiwa na ule prime suspect ametoroka, he is at large. Mimi ni mwito wangu kwa wananchi wa Isiolo, kitendo kama hiyo ni mbaya, na tena ni kitendo mbaya kutendeka kwa msikiti.
Majina ninaitwa Grace Lolim. Siku ya leo tumekuja kufuatilia kesi ya sodomy ambayo ilifanyika kiwanjani katika msikiti ya Hidaya. Na kenye imetufanya tuweze kuja kufuatilia ni kwa sababu kuna kesi kama hiyo imewahi fanyika the same place na iliripotiwa kwa polisi, watu walipatiwa OB lakini haikufuatiliwa hiyo kesi. Inaweza kuwa labda upande wa serikali ndio hawakushughulika sana ama upande ya wale walifanya hiyo. Lakini shughuli ambayo inatufanya sisi tuweze kufuatilia, tumeona kwamba trend imebadilika. Tulikuwa tunafuatilia mambo ya wasichana katika mambo ya rape, lakini sasa tumeanza kuona kwamba vijana pia wanaumia, na tukiangalia hii kesi hii ni mbili sasa. Je, ni ngapi ambazo hazijawahi kuripotiwa? Na kama haijawahi kuripotiwa, ni community ndio iko inakataa kuripoti kwa sababu ni maneno ya mtoto kijana, ama ni serikali inachukulia tu hivi hivi, ama polisi wanachukulia hivi hivi. Kwa hivyo sisi siku ya leo tumefuatilia hiyo kesi na kiwango tumepata ni kwamba kesi ilitendeka Jumamosi masaa ya jioni. Gender desk waliweza kuelezewa na yule mama yuko kwa gender desk askari aliweza kufuatilia hiyo kesi, akaenda mpaka hospitali na mtoto akajaza P3 na akajaza kila kitu. Lakini ni kwamba yule alifanya kitendo hajashikwa bado, hajapatikana, na pia jamii haina information ya kutosha.
Tumeweza kusikitika na issue ambayo iliweza kutendeka Jumamosi, ambayo Jumamosi hiyo usiku iliweza kufuatiliwa na ofisi ya gender na wamecompile file tayari. The perpetrator ni amepotea na anatafutwa. Kwa hivyo kesi inaendelea, but ime create hisia kali kwa sababu ni kesi ambayo ni ya pili kwa mwaka, kwa sababu ilitendeka the same case mwezi wa pili kulingana na ile OB tumeona. Ni kesi ya pili mwezi wa pili imetendeka na tena hii mwezi imetendeka, na yote imetarget watoto chini ya miaka 10. Huyu ni wa miaka 5, 6 na ule mwingine ni mtoto wa miaka 10. Kwa hivyo ni trend ambayo ni ya kusikitisha na ni jambo ambalo halikuwa mazoea katika ile jamii yenye imeweza kutendeka.
Justice delay is justice denied, kwa sababu wazee wetu wanajua kumanipulate mambo mingi ili kesi zote zirudi katika ile alternative justice ambapo si tunaita masla. Hatutaki kesi Ya kudefine mtoto wa umri hiyo irudi katika hiyo alternative justice resolution. Ile kesi tunaitaka ili tuipeleke mbele, iende isikizwe, mtoto apate haki yake. Na waambia maimamu, naambia haswa kamati ya hiyo msikiti ya kuwa hii ni incident ya pili sasa hivi, na kama hatutachukua hatua sasa hivi, basi ujue kutakuwa kumeharibika. Na tunaomba sana viongozi wa siasa wasingililie maneno, kwa sababu ikikuja alternative justice, kuna kiongozi anahitaji jamii fulani ili apate kura, atasema hiyo mtoto ametoka jamii fulani, ambapo kama mwanaharakati ninapendekeza mambo ya kwanza, ninapendekeza taasisi ambapo ni desk ya gender katika Isiolo Police Station ifuatilie hii kesi mpaka ifike mwisho.